Tulivyogundua hapo awali, chini ya mchakato wa Participatory Rangeland Management au PRM, jamii nzima inatakiwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo katika kufanya maamuzi. Na kama kina mama walivyo nusu ya jamii, sauti zao ni muhimu. Mojawapo ya shughuli walizofanya wanawake kama matokeo ya kuongeza ushiriki ni uzalishaji wa asali. Irene Alo Mukalo anafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali ya Reconcile na amekuwa mstari wa mbele katika kusaidia kina mama kuwa katika usimamizi wa kijamii, wakati huo huo wakiboresha hali yao ya maisha. Anatupeleka kukutana na kikundi cha kina mama cha Kaptombes. Sio tu wako na vibuyu na mikufu ya kuuza, lakini tangu PRM itambulishwe, sasa wanamiliki biashara ya asali. Nataka kusikia kutoka kwao yote kuhusu uzoefu wao.
Haya, karibu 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 kabisa, karibu kabisa, karibu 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 kabisa.
Asanteni sana, asanteni sana. Yamune?
Chamege.
Unaona mimi najua.
Karibu.
Naona mko very busy, mnatengeneza nini?
Tunashona makibuyu.
Sasa hii tu ndo kazi huwa mnafanya ama kuna kazi ingine mnafanya?
Asali, tunafurahianga asali. Hii area yetu ni dry kweli. Hatuna kitu kingine tunaweza toa kwa hii area yetu kama sio asali, kama sio mbuzi, hatuna kitu kingine tunatoa. Najua asali hakuna pesa mingi. Tunashukuru Reconcile sababu alitupea mzinga 6. Sasa tunaelekea kuvuna. Anatusaidia tukiuza, tuna watoto wetu wa shule, anatupea maneno ya chakula ya nyumbani. Pesa ikibaki tunaweka kwa account kwa mwaka moja, tunachukuanga dividend.
Na sasa Evelyn, nataka niendelee na wewe. Ilifikaje mpaka nyinyi kina mama mkafikiria kwamba mtaweza kufuga nyuki ili muweze kupata asali? Mulifikiria nini?
Tunashukuru Reconcile na PRM sababu ametusaidia kama sisi wamama wa Kaptombes Women Group.
Aha. Aha, nimesikia hapo Irene oye, Irene hoye. Nikasikia hapo Reconcile, nimesikia hapo PRM. Irene.
PRM ni mradi ambao umehifadhiwa na European Union, na mradi huu tulipouanza uko na malengo matatu, lakini nitaongelea lengo ambalo linaangalia wamama ama linaangazia kina mama. Na hilo lengo haswa ni ile kupea wanawake uwezo wa kushiriki na kutoa mawazo na vile vile kujumuishwa katika ile hali ya kufanya uamuzi na haswa katika kutunza na kutumia rasilimali ambazo pia zinapatikana katika nyanja za kichungaji. Hii ni jamii ya kichungaji, na jamii ya kichungaji mara nyingi mwanamke anachukuliwa kama mtoto, ni mtu ambaye hata anadharauliwa. Na kwa hivyo ilibidi tupate kuzungumza na kubadili mawazo yao ili waone ya kwamba mwanamke vile vile anafahamu, ana akili, ana uwezo wa kushiriki na kuchangia. Wako na wanawake sasa wamewaleta kwa komiti, ndio. So unapata ilikuwa ni kitu ambacho kilijumuisha kila mmoja, ikakuwa wanaume wako pale, kina mama wako pale, wakachangia mawazo ili waweze kukua kama jamii.
Kwa hivyo saizi waume wanawakubalia mnafanya kazi ambayo pengine zamani ilikuwa inaonekana kwamba ni yao. Mambo imekuwa vipi?
Amekubali. Tumeingia chenda kama kamiti, sasa tuko kama chenda sababu zamani yani mkutano yoyote ile inafanyika kwa crown hapa chini au kwa chenda. Sasa saa hii PRM vile alifika, sisi wamama tukakumbukwa tuingie chenda. Tuko na sauti hata saa hii kwa tukienda sasa kitu kama nini tunasema hata sisi lazima tuko mbele sababu sasa kama tumekumbukwa hata sisi tuko na sauti. Tunafurahia.
Sawa, lakini kwa nini sauti za kina mama ni muhimu katika kamati? Kuna shida gani kuwa tu na wanaume katika uongozi?
Jamii za kichungaji zimegawa majukumu ya kina mama na akina wazee ama akina baba.
Wazee.
Unapata kwamba mama ana jukumu haswa ya kutunza wale wanyama wadogo kama ndama, na hiyo ikiwa inakuwa ni jukumu ya mama kujua ya kwamba kama ni nyasi nitatoa wapi, kama ni maji nitatoa wapi, kwa sababu huyu ndama lazima akue, lazima ale na lazima akue ili akue ng'ombe.
Ale.
Vile vile anatumia rasilimali kwa njia tofauti. Anatafuta kuni, anatafuta dawa, anatafuta matunda, anatafuta chakula kule, so mambo kama yale. So unapata kati ya wanawake na wanaume wana majukumu mbalimbali, lakini yanapata kupatana na kuiana kwa sababu ni ile hali ya kutumia na kutunza rasilimali. Katika mradi wa PRM tuko na kitu tunaita Community Rangelands Investment Fund, Na hii fund inapea jamii nafasi ya kuangalia changamoto ambazo wako nazo na wanataka kuzishughulikia. Kwa mfano, ikiwa mtatambua ya kwamba mna uhaba wa maji, mna mawazo gani ili muweze kuongeza kiwango cha maji katika jamii? So hivyo ndivyo PRM imetembea na hii jamii, sababu imekuwa ni safari ambao kidogo kidogo wakipata kuelewa, nao pia wanapata kujielewa. Kwa mfano kama jamii, sisi hatuoni kama wanawake wako sawa, lakini ina make sense, wacha sasa tuwalete.
Kupitia kwa PRM kama wanawake, kama wamama, tumeona tunasonga mbele. Vile PRM wametupea mizinga, tunatoa hiyo asali sasa, tunauza. Unaona mzee anatoa kidogo huko, we kama mama unatoa kidogo, anaona kama unamsaidia.
Aha, kwa hivyo inasaidia kuleta furaha na amani kwa jamii.
Kabisa.
Ah, sio ni jambo zuri, na mbona sioni kama mmefurahi? Sio ni jambo mzuri. Kama mzee anaweza kuja kila siku na amefurahi, ni kutabasamu tu kwa nyumba, sio ni jambo zuri? Ah.
Ni vizuri sana kwamba kina mama wanashirikishwa. Je, zipi faida za PRM? Kweli kabisa, wakati jamii inapotekeleza mpango huu, inamaanisha kwamba nyasi nyingi zitamea kwa sababu mpango utakuwa ni mpango mzuri. Na hii inamaanisha kwamba malisho yatakuwa wakati kuna kiangazi. Na hii inamaanisha maziwa mengi kila wakati. Alafu yale mashamba ambayo yalikuwa yameharibika haribika yataanza kurudisha rutuba.